Asante DJ. Jamge tugul. Bwana Yesu nasifiwe. Nandi Hills mpo? Mnapenda serikali? Mnapenda kila mtu? Jamge tugul. Mimi naitwa Daktari Adagala, mbunge wa Vihiga County, nikiwa msichana mzaliwa wa Hamisi na bibi wa Sabatia. Siku ya leo ni siku ya furaha. Tumekusanyika hapa kwa mambo mbili. Jambo la kwanza ni maombi. Mmetuombea na tumesikia. Mmehubiri wahubiri, tumesikia. Jambo lingine ni kusaidia makanisa kujengwa. Na sisi ndio hiyo imetuleta hapa. Kanisa tunawasihi muendelee kutuombea. Na sasa vile tuko namna hivi, wenzangu wameongea, IEBC imewekwa in place. Kuna constituencies hazina wabunge, kuna ward hazina MCAs. Na wale ambao walikuwa wanalia wanasema president wetu anachelewesha kuweka IEBC, wametokezea ni hao hao bado ni crying babies. Hao tunawaita katika Biblia ni watu wa lamentation. Kila wakati ni kulia. Kwani huyu mzee analialia, alitaka akuwe chairman wa IEBC? Anataka akuwe chairman ama anataka namna gani? So hiyo upuzi yake awache, IEBC kuwe in place, Kenya twende mbele. DJ weka kidogo. DJ weka kidogo ikiinua. Asanti. Jambo la mwisho, nimeona rais alipenda nchi ama anapenda Kenya, akalete broad-based government. Na hii broad-based government rais anataka tuungane, Kenya ikuwe kitu moja. Na lakini juzi nimeona kijana mwingine, sijui amepagawa ama ako namna gani, ako na domodomo, anapiga piga domodomo. Waziri Mbadi anataka afanye kazi, uchumi uendelee vizuri. Huyu kijana anapiga piga domodomo, hatujui anataka namna gani. Sisi kama Wakenya tunasema kwamba anyamaze kimya, serikali, uchumi uendelee. Wakina mama wanataka maendeleo, tunataka watoto wetu wasome. Yeye akitaka ghasia atoke Kenya aende nchi nyingine. Na Mungu atubariki wote. Na mimi pia kama mama jirani, si namna hivyo? Wacha nione wangapi wanapenda William Samoei Ruto. Na sisi kama jirani wa hapa karibu tunasema ikitoka hapa namna hii, namna hii, namna hii, napita hivi, napita hivi mpaka pale. Si namna hivyo? Mnaniunga mkono? Mnasema Adagala amesema ukweli. Urais uingie Vihiga pia. Na Mungu atubariki. Na mimi napatia kanisa shilingi 100,000.
Mama Beatrice Adagala, mama mrembo kutoka